Ndio walitupea kura nyingi kabisa kuliko kaunti ingine yoyote kwa serikali ya Kenya Kwanza. Na ndio maana Mheshimiwa Naibu wa Rais, wewe ukiwa naibu wa rais, sisi wote tuko nyuma yako na Rais William Samoei Ruto. Serikali ya Mheshimiwa Rais imetupea wewe kama naibu wetu wa rais, na wewe ni mtoto wetu hata hapa Kiambu, sababu wewe ni mtoto wa Mlima Kenya. Serikali yenyu tuko na mawaziri 7 kutoka eneo la Mount Kenya. Tuko na PSs 15 from the Mount Kenya region. Na tuko na kiti ingine kubwa zaidi inaitwa ya Leader of Majority in the National Assembly. Na unajua Mheshimiwa Naibu wa Rais, iko wengine huko kwa mitandao wao nasema, juzi wakati nilisema Duale yako hapa ni rafiki yangu, Waziri Ruku wako hapa ni rafiki yangu. Wakati nilisema kiti ya Leader of Majority sio kiti kidogo. Kiti ya Leader of Majority kutoka kwa rais, naibu wa rais, Prime Cabinet Secretary, Leader of Majority peke yake ndiye hawezi kupanga laini kwa ofisi ya waziri. Wengine wakafikiria ni maringo, lakini nilikuwa nataka mjue tuko na kiti ambaye inatusaidia kuvuta maendeleo kuleta hapa kwetu Kiambu. Besides that, Your Excellency, yale mambo umeongea sitaki nirudie. Masoko tunajengewa. Tulikuwa hapa commissioning groundbreaking ya soko ya Ngoigwa, ile ingine ya Kiganjo na hizo zingine umetaja. Na hasa tuko na the modern market ya Madaraka ambayo iko mpangoni. Your Excellency, iko watu wengi bado hawajaelewa ni kwa nini tunafanya economic empowerment. Sababu hayo masoko yakikamilika, hatutaki wenye watakuja kupewa stalls kwa soko ya Ngoigwa ama ya Makadara ama ya Kiganjo wawe ni watu kutoka Nairobi. Tunataka mama wa Ngoigwa awe stall owner kwa soko ya Ngoigwa. Mama ya Kiganjo awe ndiye mwenye duka kwa soko la Kiganjo. Kana tiguo andũ aitũ? Nimeona Mheshimiwa Naibu wa Rais, watu wengi wanakupigia kelele, kwanza wewe na mimi, eti tunatembea Kenya tukifanya economic empowerment. Hawa ni watu ambao hawajaelewa mpango ule wetu wa bottom up economic transformation agenda. Sababu tulisema tutajenga manyumba, tujenge masoko na pia tuwainue wafanyi biashara wale wadogo watoke kwa soko ya kuchomeka na jua ya Mwariro waende kwa soko ya kisasa ile iko mpaka na gorofa, iko na cold room, iko na stalls. Na tulisema sio watu matajiri kama sisi tuje tuchukue hizo maduka. Tunataka wamama wa Thika, vijana wa Thika wawe ndio wenye hizo maduka. Therefore, Your Excellency, sababu naona ukipigiwa kelele mingi, naona jana hata wameanza kutakrimu pesa ambazo umetoa kwa siku, wewe endelea kuchangisha ili tuinue maisha ya wafanyi biashara. In conclusion, Your Excellency, 2 days ago niliona kwa runinga ya Citizen TV mama pale Nairobi akisema ameanzisha biashara yake na shilingi 2,000 ya kutengeneza chips ya karai, na akasema hiyo biashara ndio inamlipia nyumba, inalisha yeye na mtoto wake na inasomesha mtoto wake. Tusidharau kazi ya mtu yeyote, tusidharau biashara ya mtu yeyote. Wale unaona wakituongelesha kwa madharau na kiburi wakiwa juu ya magari ni sababu hawaelewi maisha ya mwananchi wa kawaida inakaa namna gani, na hawajui 2,000, 5,000, 10,000 mama wa mboga akipata hapa ama kijana wa bodaboda atasomesha watoto wake, alipe nyumba na awe na maisha kama ile yako. So Your Excellency, tuwaambie wakiwa kwa manyumba yao ya kifahari Karen na Lavington na Runda, wajue kuna watu wanategemea hizi pesa tunachangisha kumudu maisha yao. Kana tiguo andũ aitũ?
Nĩguo.
Nĩguo kana tiguo?
Nĩguo.
Na hatupeani sababu tuko na nyingi.
Tunapeana sababu Mungu ametupea nafasi na akatupea uwezo wa kutafuta ili tuinuane kimaisha. Wewe naibu wa rais leo ni deputy president wa the Republic of Kenya. Hata wale wengine ambao wamekuwa kwa hiyo ofisi, tuliona Rais William Ruto alikuwa huko, alikuwa anafanya hii kazi ya economic empowerment. Alifanya hakufanya? Nĩtuo wanjĩrĩirie. Ithuĩ ũmũthĩ tuwe president. Ithuĩ ũyũ nake ndaraingĩrire wabici ĩyo. Na githĩ ndakĩrũmĩrĩire nyayo cia William Ruto? Na githĩ onake to ebange? No ebange. Githĩ andũ a Tharaka Nithi tio mahonokirie thirikari ya Kibaki? Nĩo kana tio? Nĩo kana tio? Nĩ matũire matũnyitĩrĩire andũ aya Meru. Mũmĩrũ na Mũgĩkũyũ nĩ kũrĩ ũtiganu. Tũgĩta arĩa angĩ cousins citũ rĩ, these are our brothers from Meru, our blood brothers. Kana tiguo? So, Your Excellency, ngugaga ũngĩbanga wega hau he William Ruto na economic empowerment ici na kũrĩkia mabara macio maitũ na center ĩno ya NTSA ĩrakwo haha yandĩke anake a gũkũ wĩra na thoko citũ, tũrĩkie two terms cia William Ruto, nawe wĩbange hau, ebange kana ndakebange, ebange nake athiĩ two terms ciake, aende, aendelee asiendelee.
Ehe. Yes. Endelee.
Kwa hayo mengi, Mheshimiwa Naibu wa Rais, I wanted to encourage you, do not be discouraged by the naysayers.
Thank you. Amen.
Do not be discouraged by those who are demonizing the good work that you are doing for the people of Kenya.
Amen.
When you come to Mount Kenya, they complain that you are coming to Mount Kenya. When you go to Ukambani, they start crying. When you go to Luo Nyanza, wanaanza kutoa nguo. Kindiki anafanya nini Luo Nyanza? Tembea Kenya yote, sababu wewe ni deputy president wa Kenya, wewe sio deputy president wa eneo moja. Si kuna wengine walikuwa kwa ofisi yake? Na najua kila mtu Mungu hukupea nafasi. Wewe ukituambia one term, jiulize wewe, how comes you did not serve even one term? At least huyu anafanya term yake na anafanyia wananchi kazi, si ndio? Tuthie na mbere andũ aitũ, tutwarithie. Nĩ mwauga tũnyitĩrĩre Kindiki na William Ruto, tũmanyitĩrĩre, tũmanyitĩrĩre, tũikare thirikari-inĩ ĩno. Ĩno tũrĩ aingĩ, ĩno maminista ndamwĩra nĩ ithuĩ aingĩ, ma PS nĩ ithuĩ aingĩ, gĩtĩ kĩa majority leader ĩrĩa ĩ hinya Kenya nĩ itũ, kana tiguo? Madirector, deputy president wamejazana hapa, madirector wa boards aingĩ a gũkũ Thika na Kiambu, na angĩkorwo tũrĩ aingĩ thirikari-inĩ ĩno, nginya mbia cia thirikari andũ aitũ ũguo noguo ciroka kwa ũingĩ gũkũ Kiambu gwitũ.
Nĩ aingĩ mũno.
Na nĩkĩo ndauga tũgũikara hau, ona cia mama mboga tukarehe ci nyingĩ, kana tiguo? Si rais ameleta yake, si mtu yake ya mkono deputy president ameleta yake, na mimi ni kijana wao wa kutumwa.
Kabisa.
Niĩ wĩra wakwa to gũgĩtũmwo ngathiĩ.
Achange.
He bata ndute?
Achange.
Ndute?
Achange. Achange.
No nginya ndute? Ndĩ mũciĩ ndute? Na economic empowerment ya Gĩkũyũ nĩ mũgoka? Nĩ mũkarehe mbeca? Nĩ mũkarehe? Nĩ ngũkĩmũtigĩra ciringi milioni 1 nĩgetha tuongerere.
1 million shillings. Thank you very much. Thank you very much. Wapi nduru ya Kimani Ichung'wah? Asante kiongozi, wacha sasa nimuite kwa heshima kiongozi.